Ulize maswali ya msingi kwanza, acha joking. Kuna swali ulisema
Mm.
ulikuwa unakula sana.
Ah, sikuwa na
Hukuwa nakula kabla, lakini baada ya kula dawa zetu ukawa unakula sana.
mm. Mm.
Kuna kitu kinaweza kumfanya mtu akawa na mawazo kutokana na majibu aliyoyapata, akamnyima raha, akamfanya hata hamu ya kula kutokana ikawa imeondoka.
Mm. Una.
Kuna mtu inatokana dawa zile alizokuwa anatumia hazikumkubali au hakuzipenda, majibu ikaondoka. Wewe hasa katika akili yako hasa ni nini kilichokufanya, yaani ukikaa mwenyewe kama hivi, hayupo mtu yote, wewe kama wewe ukitafakari, unajua ni kitu gani hasa kilikuwa kinakutatiza
Ah, yani kusema kweli mimi nilikuwa nimeshakubaliana na hali.
na matokeo?
Yaani nilikuwa nimeshakubaliana na matokeo kwamba kama kutokea imeshatokea hivyo. Kwa hiyo nilikuwa siwazi sana, yani siwazi yani hivyo. Yani ilikuwa inatokea tu, nilikuwa nikishameza hizo dawa. Mpaka nilikuwa natapika muda mwingine, unaitapika, unameza tena upya.
Ukupata wazo la kwenda kwa aliyokupa
Nilikuwa nampigia simu kwa sababu ni mtu ambaye nawasiliana naye.
kama rafiki?
Ehe, kama rafiki, maana
Subiri kidogo. Naam, nzuri, habari yako? Unaweza ukanipa muda kidogo kama dakika 10?
nilikuwa nampigia simu namwambia. Ananiambia hizo hali si za kawaida, si nini.
Okay, ni kawaida. Unasolve vipi sasa ili hali iondoke ili uwe normal na mambo mengine yaendelee? Hilo hujawahi kumuuliza?
Yaani nishai kumuuliza unafanyaje hivyo? Ndio kama hivyo anavyokuambia usiwe na mawazo, sijui nini, tumia dawa hivyo. Yaani ndio, yaani anakwambia ni unabidi ukubaliane na hali.
Sasa dawa ulikuwa unatumia.
Lazima hiyo hali iwepo.
Hiyo lazima hiyo changamoto iwepo, haikwepeki.
Lazima iwepo. Anakwambia lazima. Kwa sababu hata nilivyoenda ile baada ya wiki ya kwanza nilivyoenda, sababu anakwambia baada ya wiki uende. Nilivyoenda alikuwa ananiuliza hayo maswali. Labda kama una sweat au nini na nini, nikaa namwambia. Akasema hiyo hali lazima iwepo. Kuna watu wengine inaweza ikawatokea, wengine isiwatokee, lakini lazima usweti, uumwe kichwa, yani hivyo. Kwa hiyo akaniambia ni kitu ambacho hakiepukiki. Ila ndo akawa ananishauri si ukinywa dawa vizuri ndani ya miezi 6 utakaa sawa. Akawa ananiambia tu hivyo utakaa sawa, utakaa sawa. Lakini hajai kunipa dawa nyingine kwamba eti ukijisikia hivi labda utumie hichi. Anakwambia ni hicho kitu ni lazima kitokee. Unaumwa, unachoka, una usingizi, unakosa hamu ya kula.
Ile picha ya kwanza uliopiga iko wapi? Okay, sawa. Naam. Salama tu sijui. Salama sijui wenzetu. Ila ungenipa dakika 5 6 ungenisaidia sana.